Naitwa Shedrack Stanslaus, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mwalimu wa vocal kwa gospel na kwa waimbaji wote Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna ambaye amezaliwa na kipaji na kuna ambaye kipaji hicho hajazaliwa. Kwa hiyo hao wote tunawafanyia kutokana na namna ambayo walionayo. Kwa mfano, kwa mwenye kipaji yeye inakuwa ni mwendelezo tu, vitu vidogo vidogo kumuelekeza, lakini kwa ambaye hana inabidi kumchukua na kumlea kama yai, kama mtoto, ili aweze kufikia ile hatua ambayo inahitajika ya grade ya uimbaji katika frequency za vocalistic kwa kiujumla.
Yaani unaanzaje kumfundisha mtu ambaye ana kipaji na ambaye ana kipaji?
Kwa mtu ambaye hana kipaji tunamchukua, tunaanza kumfundisha kwanza nini maana ya mziki, kwanza ajue na namna gani ya kuimba kwa kutumia yeye mwenyewe kwanza, natural yake yeye mwenyewe kwanza, asifanye vitu gani ili akatoka nje kwanza ya uimbaji ili awe ndani ya uimbaji. Kwa mfano, kuna mwingine hauruhusiwi labda kutumia vitu ambavyo vinaweza vikazuia sauti yako ikatoka vile ambavyo inavyotakiwa, ili sauti yako ina nguvu, ili sauti yako ina power ya kutosha, unategemea kwanza ufanye vitu gani. Lakini kwa mwenye kipaji yeye ni kumchukua tu moja kwa moja na kuweza kufanya naye tu, kumrekebisha pale ambapo alipoishia yeye kipaji chake, kumuongezea ongezea tu vitu ambavyo hajaweza kupata. Kwa hiyo tunamfanyia sisi ili aweze kupata kwa ujumla, yeye mwenyewe aweze kumsaidia.
Sasa hivi una muda gani unafundisha?
Nimeanza kufundisha nikiwa bado niko nasoma kabisa huko chini kabisa, darasa la kuanzia huko form 2 mpaka hapa nilipo naendelea kufundisha, ambapo ilikuwa ni mwaka 2012 mpaka sasa hapa nilipo.
Umeshafundisha wasanii wangapi, na mmoja ya msanii ambao unaweza ukatuambia kwamba umemfundisha na mpaka sasa hivi unamkubali yuko level fulani ni msanii yupi?
Waimbaji ni wengi sana ambao nimewafundisha. Kwa swali lako siwezi nikasema kwa sababu eti nani nampendelea, no. Wote nawapenda kwa sababu kila mmoja ana vitu vyake na kila mmoja alipewa kitu ambacho ni special, na mimi navipenda vitu vyote kutoka kwao, kwa sababu nikichukua kila mmoja mmoja kitu kimoja moja kwa kila mmoja mmoja anavyoimba, napata kitu kimoja ambacho mimi nakipenda. Kwa hiyo nikisema kwamba nasema kwamba fulani anafanya, hapana, nitakuwa nadanganya.
Basi nitajie wanafunzi kadhaa tu, hata watatu wawili ambao umeshawahi kuwafundisha.
Kuna mmoja anaitwa Beljizo, ambapo naye alishatoa nyimbo zake, mkiingia YouTube mtampata, anaitwa Beljizo. Mwingine ni Tuvesta, na mwingine naweza nikasema si nimseme nani sasa, maana wengine wananiangalia.
Okay, fine. Unafundishia maeneo gani? Labda tuseme unafundishia wapi?
Mimi mara nyingi huwa nafundisha kanisani gospels ndio mara nyingi nimejikita sana kufundisha gospels, kwa sababu gospels mimi ninapenda sana na kitu ambacho ni mimi nimezaliwa nacho, huwa napenda kifupi.
Ni kanisa gani ambalo unafundisha sasa hivi?
Kwa sasa hivi kanisa siwezi kusema kama nafundisha kanisa gani, kwa sababu nafundisha tofauti tofauti kwa vyuo, naingia nafundisha kwa mfano saa TIA nafundisha, na makanisani kwa mfano EAGT Mabatini Posta B nafundisha, na sehemu tofauti tofauti tu nafundisha. Roho Mtakatifu anaweza kusema kama amenipatia hicho kitu ili niweze kumfundisha mtu ili awe nacho, kwa sababu mimi napenda mtu awe nacho kile kitu ambacho mimi ninacho. Huwa sipendi kumnyima mtu kile kitu ambacho mimi ninacho. Nikishampatia kitu ambacho mimi ninacho najisikia raha, ndio maana napenda kumpatia tu.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika ufundishaji wako, labda unaweza ukatuambia?
Changamoto ambazo zinapatikana ni mwanafunzi akishapata kidogo anasahau pale alipotoka. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa waimbaji wengi, na napenda kuambia hicho kitu ni kitu kibaya sana. Yaani ukishanyanyuka kidogo alafu unaanza kusahau, ni kitu ambacho ni sio kizuri. Bora usimamie pale pale ambapo ulipo.
Nini ushauri wako kwa walimu ambao wanafundisha nyimbo kama wewe?
Au ushauri wangu naweza nikasema kwamba tufundishe, tuwalee watoto wetu na tujue hata wao wanatamani kuwa pale wewe ulipo. Kwa hiyo ukiwa unamfundisha kwa staili ya kumkatisha tamaa sio nzuri. Hebu mfundishe kwa staili ya kumjenga ili awe na maono yake, anaenda na maono yake mpaka pale wewe utakapohitimu kumfundisha haya mafunzo ambayo unampatia. Japokuwa mziki siwezi kusema kama mziki mpaka leo una mwalimu wake, una fundi kabisa. Mziki hauna fundi mpaka leo, mziki bado nazidi kukua siku hadi siku.
Ikitokea mtu anahitaji kujifunza anakupata kwa njia gani?
Anapatikana kwa Facebook, anapatikana kwa Shedi Simon. Kwa namba zangu za simu ni 0753 80 88 84, na kwa Instagram natumia Shedrack Stanslaus. Ukinitafuta kwa hapo napatikana sana.